Sema tupangane, tutafute serikali mpya mzuri ya kusaidia Kenya, na hiyo tunafanya na huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka, huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Matiang'i, Riggy G yako hapo jikoni ndio na chora chora maneno. And I want to assure you, I want to assure the people of Kenya, we have a formula to give you good leadership. And your son Kalonzo Musyoka is a serious player in that negotiation. Na I want to assure nyinyi watu ya Ukambani, huyu kiongozi wenu na nyinyi tutalegesha heshima yenu kama jamii. Mumedharauliwa miaka mingi sana, si ndio? Si mumedharauliwa sana? Sasa tumeshikana. Watu ya hapa ni Mount Kenya South na sisi pale, watu ya jamii ya Mulembe wako hapa, Wamaa wako pale, Wakisii wako pale, wanajaribu kutuunganisha ati vile tunaweza kosana mapema. Sisi si wajinga, hakuna, hatuwezi kosana. Kwani sisi ni wajinga? Tutakaa namna hiyo, hatusemi kitu. Tutaongea huko December 2026 tusema ni nani, kwa sababu tukisema saa hii watatukoroga, si ndio? But I want to assure you, the people of Ukambani, we as leaders are patriotic and will do the right thing and will put our selfish interests aside for the benefit of the people of this great country. Nĩtwaiguithania andũ a Ikamba, twĩ hamwe, twĩ hamwe, tutafute mũcumbĩ akarie kĩbĩra hau nĩho mũrĩ. So nyinyi msijali, mtulie. Gen Z muko, mujiandikishe vitambulisho na mchukue kura. Mambo yenu si mbaya, na mtulie tu, don't worry, it's only 2 years, wacha tu keti tu, mambo itakuwa sawa. I want to assure you we are responsible and we must sort out this country, and none of us can be responsible to break the unity of our team so that we deliver this country. Na huyu Wavinya mumsaidie, mtamsaidia huyu Wavinya, eh? Najua huyu Wavinya tulipewa na yeye kazi ya pale Mavoko, tukaambiwa tuende tusort out watu hapo, tukaanza kufanya kazi na yeye vizuri, tukiamini. Tukaketi na yeye, wale squatters, how do we settle them, nini nini nini. Siku moja trakta imetumwa imemolea kila mtu. Yeye akiuliza anaambiwa uliza Riggy G, na mimi hata sijui.